Shalom wapendwa, natumai ya kwamba mmeshinda vizuri, Yahweh amewalinda, naliinua jina lake takatifu. Sasa kuna andiko linalosema ya kwamba msipomuimbia mawe yataweza kuiba na miti itapiga makofi. Kwa hiyo andiko pia naweza fafanua ya kwamba niseme msipohubiri watu kwa sababu sio mawe na miti zinazosemekana zitapiga makofi na sio mawe zinasemekana zitaiba, bali ni watu wasiokuwa wa imani. Watu wasiokuwa wa imani mlio nayo ndio watakaofanya ile kazi. Sasa jina la baba yetu Yahweh watu wengi wamelikataa, wamekataa kulidhihirisha kwa ulimwengu. Sasa watu wasio wa imani ya Yahweh wamelijua lile neno na wanalitangaza kwa njia ambayo ya ajabu sana. Tena jina la Yeshua watu wanalitangaza katika njia ya ajabu sana. Naomba ukaweza kusikiza hii video alafu baadaye tukataweza kuongea. Asante.
Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno halikuwa ni Mungu. Hatusemi kwamba yeye ni Baba, bali ametoka kwa Baba naye ni Mungu. Sikiliza sasa, turudi katika Isaya 60 ile 63. Anasema katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua akawachukua siku zote za kale. Ndio Yesu anakuja anaulilia Yerusalemu, anasema tangu zamani nimekuwa nikiwataka niwavute niwaletee kwangu. Kumbe huyu siku zote ambaye alikuwa hakiandamana na wana wa Israeli, hakipita nao nyikani, hakiwa ndio ule mwamba waliounywea, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Sikiliza aya ya 10, anasema lakini wakahasi wakamuhuzunisha Roho wake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia akawa hadui, akapigana nao. Ndipo alipozikumbuka siku zake za kale za Musa na watu wake, akasema yuko wapi yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake? Yuko wapi yeye aliyetia kati yao Roho wake Mtakatifu, aliyewaongoza kwa mkono wake mtukufu, kwa mkono wa kuume wa Musa, aliyeyatenga maji mbele yao ili ajifanyie jina lake milele. Kumbuka anaposema huyu amejifanyia jina lake milele, huyu mjumbe wa uso wa Bwana amelibeba jina la Yehova mwenyewe. Ukisoma Kutoka ile 24 23, anamwambia kwamba huyu mjumbe naye mtuma mbele yenu msimkasirishe, maana hata wasamehe. Maanake yule ni mjumbe ambaye hana uwezo, ni malaika ambaye ana uwezo wa kusamehe dhambi, sio kiumbe, hapana, bali ni mjumbe, ni malaika wa uso wa Bwana, bimaana ni Yesu mwenyewe kabla ya ujio wake kule Bethlehem na kuzaliwa kwa Bikira Mariamu. Lakini hapa anasema wakamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Sikiliza, anaanza kwa kumtaja wema wa Yehova, kisha Yehova huyu anaendelea anataja malaika wa uso wa Yehova ambaye ni Kristo mwenyewe, ambaye ni neno la Mungu, alafu anataja Roho Mtakatifu. Sasa wewe kama hutaki kutaja Utatu Mtakatifu, lakini ndani hapa tunapata Baba, tunapata Mwana au Mwokozi au Yehoshua, alafu tunapata Ruhul Kudus, Roho Mtakatifu. Yani pinda kenda huko na kule, lakini utawapata. Sasa anasema malaika wa uso wa Bwana aliyewaokoa. Naomba nikamilishe tafakari hii fupi kwa kukurejesha katika Mwanzo sura ya 48. Mwanzo sura ya 48 tunakutana na Yakobo, mzee wetu wa baba wa imani Yakobo, akiomba, akiwabariki wale watoto wa Yusufu. Anasema hivi katika maombi yake, sikiliza, haya ni maombi ya Israeli, yani Yakobo akiwaombea wale watoto Manase na Efraimu. Biblia inasema Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote Na hawabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yakobo anamtaja huyu malaika wa uso wa Bwana, anataja kwamba huyu malaika anamuomba akawabariki wale vijana. Kumbe huyu malaika mjumbe wa Yehova, mjumbe wa uso wa Bwana, malaika wa uso wa Yehova ni Yehova mwenyewe, na anaweza hakabariki, anaweza hakasamehe, anaweza akakomboa, anaweza akaokoa. Huyu si mwingine bali ni Yesu Kristo mwenyewe kabla ya ujio wake. Tatizo la watu wengi wanaanza kumtizama Yesu pale alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi kwa Bikira Mariamu, wakadhani kwamba ndio mwanzo wake huyu pale Bethlehem. La, amekuwepo daima na baba yake. Ndiposa anasema sasa, Baba, unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Alikuwa na utukufu wa kiungu, utukufu ambao haliuweka chini. Ndiposa maandiko yanasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, bali hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kwamba hana utukufu, hakatoa namna ya mtumwa, hakawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbile la mtumwa la mwanadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii mpaka mauti. Naam, mpaka mauti. Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu ya huu unyenyekevu aliokuwa nao, aliochukua kama mtumwa, kama mwakilishi, kama mjumbe, Biblia inasema basi Mungu Baba amemtukuza akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila ulimi ukiri. Kwanza inasema kwa kila goti la lipigwe la vitu vilioko mbinguni, duniani, chini ya ardhi, nini, wapi kule kuzimu, kila goti lipigwe mbele za Yehova, mbele za Yesu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Kurios, Yesu ni Bwana, Yesu ni Yehova, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na mwana ni Yehova, kama vile Baba alivyo Yehova na Roho Mtakatifu alivyo Yehova. Hupendi ndo maandiko, hutaki ndo maandiko, lakini ukweli ni kwamba huyu mwana kondoo wa Mungu amestahili sifa zote na heshima yote na adhama yote, kwa kuwa yeye vile vile ndiye mjumbe wa uso wa Bwana.
Natumai ya kwamba umeweza kumsikiliza vizuri sana. Anasema ya kwamba Yeho-shua ndiye anayezungumziwa katika hilo andiko, akisema ya kwamba ndiye mjumbe wa agano, mjumbe ambaye anatafutwa na katika kitabu cha Malaki na katika kitabu cha Isaya ndiye bado anasema katika mateso yao ati Yehova aliteswa. Na kama vile tunavyojua ya kwamba jina Yehova limetoholewa mahali kwingine kutoka na jina takatifu la Yahweh YHWH, jina lililo safi na jina la kweli ni Yahweh. So anasemekana ni Yahoshua. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema Yahoshua. Shua pale ikiwa ni ukombozi. Kwa hivyo jina la Mwokozi pale linaendelea kudhihirika na linaendelea kujulikana zaidi, na jina la Baba lipewe sifa. Kwa hivyo tuendelee kulihubiri hilo jina, tuendelee kuwa na nguvu na tuendelee hata kulihubiri, kwa sababu hiyo ndiyo kazi tuliyoitiwa. Nafurahia sana watu wameanza kulijua. Ya Baba asifiwe na Yeshua apewe sifa. Haleluya. Unaweza kusubscribe, comment and like tukiendelea.